Mahakama Kuu mjini Mombasa asubuhi ya leo imetoa amri kwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuhifadhi sehemu ya ardhi yenye thamani ya shilingi milioni 21 iliyonyakuliwa katika kiwanja cha Chuo Kikuu cha Nairobi tawi la Mombasa. Miongoni mwa walioshtakiwa katika kesi hiyo ni pamoja na aliyekuwa meya wa Mombasa Ahmed Mwidani na karani wa jiji David Kalume. Tume hiyo ilitaka umiliki haramu wa ardhi hiyo kubatilishwa na kukirudishia chuo hicho uhalali wa kumiliki. Amri hiyo kutoka kwa kitengo cha mahakama ya mazingira na ardhi chini ya Jaji Nelly Matheka imetoa agizo hilo baada ya kipande hicho kilichokuwa kimetengwa kama hifadhi ya barabara kutumika kama maegesho kisha kunyakuliwa. Katika kesi hiyo iliyowasilishwa tarehe 29 Mei mwaka 2023, tume ya EACC imefahamisha mahakama kwamba ardhi hiyo haikuwa imetengwa kwa ajili ya kugawanywa kwa mtu binafsi bali ni kwa ajili ya matumizi ya umma. Kwa hivyo ugavi huo ulitendeka ulikuwa kinyume cha sheria.